أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, twatembea katika mada ya nne au ya kabla ya mwisho, ya nne, kisha tuingie ya tano, ya mwisho ya sita. Katika maudhui ya Ibilisi, mada ni kuhusu wasail na asalib, mbinu anazozitumia Ibilisi katika kutekeleza barnamiji yake ambayo ni uadui na mwanadamu, zile tools kama wanavyoziita Waingereza. Tumeeleza mbinu ya kwanza ni at-tazyin, na nimeizungumza kwa siku mbili, ingawa sikumaliza kila nilichotaka wala kila kilichonenwa, lakini sasa hatuwezi kusimama sana, isipokuwa tu ni kupata fikra ya kijumla. Leo twataka kuingia katika chombo cha pili au mbinu ya pili anayoitumia Ibilisi katika kutupoteza. Chombo hiki kwa mustalahi wa Qur'ani huitwa alwaswasa. Na ukweli wa mambo, hiki ndiyo cha kwanza, ingawa mimi nilitangulia kuzungumza tazyin, lakini tukirudi katika mapambano twaona chombo cha kwanza alichokitumia Ibilisi baada tu ya kuiza kusujudu na kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu na kutukua ahadi kwamba yeye atawapoteza binadamu, na babetu Nabii Adam na mametu Mama Hawa wakapelekwa katika nini? Janna. Pale Ibilisi alianza kazi yake, na kitu alichokitumia nena yeye, fawaswasa lahuma ash-shaytan. Pale hakukutumika zayana, hakukutumika neno tazyin. Chombo alichokitumia mara ya kwanza kupitia mbinu zake ni kitu kinachoitwa nini? Waswasa. Wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allahi Adam, uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Keti wewe na mkeo katika hii bustani, na muko huru katika hii bustani kula kila kiliomo ndani, lakini tu msikurubie mti hunu. Napenda tu kuambia sisi tuangalia mada upande wetu, hatuangalii upande mwingine, kwa sababu aya moya yaweza kuwa ni ina maudhui ya kila upande. Hizi aya hapa zina maudhui ya vipi mwanadamu aliumbwa, zina maudhui ya Ibilisi, zina maudhui ya je, mitumi hukosa ama hawakosi, ambao sio mada yetu. Kwa hivyo sitarajii maswali hayo sasa yao kuyajibu kwamba ilikuwaje Nabii Allah Adam alikatazwa kukurubia mti na akakhalifu makatazo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, na Qur'ani kanena waasa, akafanya maasia. Je, hufanya maasia mitume ama hawafanyi? Haya niliyajibu katika mada kama ya Ramadhani mzima, mihadhara 28, karibu miaka 10 iliyopita. Nina maudhui na yaita Ismatul Anbiyai fil Qur'ani al-Karim, umasumi wa mitumi katika Qur'ani, na tukazijibu aya nyingi, si zote. Moya ni hini ya Adam, moya ni ile fastaghfirhu, alipoambiwa mtumi inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama. Ni madhambi gani alosamehewa mtumi? Na je, alikuwa na madhambi mtumi? Na Nabii Allahi Musa pia alipompiga kofi ule bwana akamuua, akanena mimi mmekuwa katika madhalimu. Ni udhalimu upi alioingia Nabii Allahi Musa? Wa hakadha Nabii Allahi Nuh. Kila mtumi una aya zaonesha kama wamefanya makosa, na ukweli wa mambo hawakufanya makosa hapa. Lakini sio mada yangu hiyo. Mada yangu hapa nataka kumsoma Ibilisi peke yake, jinsi anavyotumia nafasi ya kupoteza watu. Lakini kabla hatujaingia kwa kina kwenye kukisoma chombo hiki cha wasiwasi, twataka kidogo tuelewe ni nini maana ya wasiwasi au waswasa. Tulisoma katika Suratun Nas, nimewasomea qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasi. Neno waswasa au waswas katika lugha ya Kiarabu limetokana na neno waswasa yuwaswisu. Arraghibu al-Isfahani katika wataalamu wa lugha wanena alwaswasa ni alkhatira radia, ni mawazo maovu, mawazo maovu, khatiri. Waswahili pia unena khatiri, hakikunipita kwenye khatiri yangu kitu hiko. Kwa hivyo yanaokupita kwenye khatiri yako, lakini fikra mbovu, hizo huitwa nini? Waswasi. Kinyume chake ni ilham. Ni maneno fanana sana ya mawili. Ilham ukiwa waitamali saa nyingine ni fikra tu ya kuilia kwenye akili, na mara nyingine usielewe masdari yake yatoka wapi, lakini ya kukuonesha mambo mazuri. Tamsikia mtu kwambia mimi nilikuwa nataka kwenda, lakini kama Mungu alinitia ilhamu nkaona nafsi yangu haitaki sikwenda, kumbe ndio ilikuwa salama yangu. Kulitokea mkasa mkubwa, na lao ningekuweko na mimi ningehesabika katika wale waliomo ndani, lakini nilihisi nia nimelala nayo usiku, kesho nendao pale mahali mimi nendao kufanya lile jambo, lakini nilipoamka asubuhi huona fikra haitaki. Kuna kitu cha zungumza na mimi ndani ya akili cha niambia usende, usende, na mwisho nikaamua nisende. Hii huitwa ilham, na hii ni pia ni katika nida za Mwenyezi Mungu ameziingiza kwa Muislamu, na hukuzwa na hupotea. Chwin zake, network zake zaweza kuwa strong na zaweza kupotea na zaweza kuzima.
Wale auliyaullah kwa kuendelea kuzisikiza hizi sauti za ilham na kufanya mambo yanaoziboresha, waweza kuziboresha hizi kupitia adiya fulani, amali fulani, huenda network zao zikawa na nguvu sana, tangu wakawa huziona kwa mbalimbali mpaka wakawa huziona ayana bayana. Na haya ni mambo yako kwenye hadithi na yamethubutu, ingawa tu ni nani mwenye nazo siwezi kuthibitisha ni nani. Kila ada hiyo ni walii huona mambo ndivyo, siwezi kuthibitisha. Hayo ni mambo baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika hadithul Qudsi, sikizani vizuri sana, Hadithul Qudsi ya Mwenyezi Mungu asema Mwenyezi Mungu, la yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya, hawati mja kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya faradhi, asitosheke akaongeza na mambo ya nini, ya sunna, mpaka akafika kiwango nikawa ni ito lake anavoonea, na nikawa ni masikio yake anavosikia, na nikawa ni mikono yake anavoshikia, na nikawa ni maguu yake anavotembea. Taban, Mungu habadiliki akawa sikio lako, ifahamuni vizuri hii hadithi. Wala Mungu habadiliki akawa ni mato yako. Yani mato yako hubadilika yakawa huona atakapo Mungu uone. Masikio yako hubadilika yakawa husikia anachotaka Mungu husikie. Na waqian kuna watu huona kwa nguvu hizi, kwa ilham anaowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si mitumi. Na Qur'ani imethibitisha Maryam hakuwa mtumi jamani. Maryam alikuwa mtumi? Hakuna mtumi mwanamke kwetu. Maryam hakuwa mtumi, lakini alipozaliwa Maryam alayha salam, babake Imran aliweka nadhiri ya kwamba huyu kijana aliyoko katika tumbo langu nimemwekea nadhiri atakuwa ni mtumishi wa nini? Wa hekalu, yani msikitini, wa ibada. Kisha akazaliwa mwanamke mwenyewe akasema wakati nini, nimemzaa mwanamke, walaisa dhakaru kaluntha. Mungu akamwambia la la, huyo mwanamke mpeke, tekeleza nadhiri yako. Kutoka ni kitoto Maryam uko ndani ya mihrabu yuabudu, akajilea nafsi yake kwa ibada. Alifika wakati akawa na yeye huzungumza na Jibrili. Ilifika wakati akawa hucommunicate na malaika. Maryam communicate na malaika, si wakati wa mimba tu. Pengine nyinyi akili zenu zimekwenda kwenye ile wakati Jibrili tu alipokuwa kumpa mimba, fatamathala laha basharan sawia. Haa, kila wakati wa chakula malaika walikimwetea nini? Chakula. Zakaria anena kullama dakhala mihraba, akipata nini? Akipata riziki, akimwambia anna laki hadha, chatoka wapi chakula hiki ya Maryam? Hapa hangi mtu isipokuwa mimi. Maryam akamwambia huwa min indil, hii ni connection zangu mimi binafsi na Mungu. Maryam. Asia bintu Muzahim, la si Asia huyu mamake Nabii Musa, sio Asia. Hakuwa mtumi, alikuwa mwanamke msafi mwema. Akafika wakati Mwenyezi Mungu akampa wahi. Wanazuoni wote hunena wahi pale si maana ya wahi hunu kama pewa mtumi. Wahi pale ni kwa maana ya hiyo ilhamu ninayozungumza mimi, ile Mungu alipompa wahi kwamba amtukue Nabii Musa, amtie kwenye kisanduku, amfungie, amtose wapi? Baharini, kwa sababu Firauni huzunguka jeshi kuangalia nyumba popote panapozaliwa kijana wa kiume afanye nini? Auawe. Sasa mamake Nabii Musa maskini yuwatatarika, amezaa na kijana wa kiume na ayulikana muini alikuwa na mimba. Wakati wowote kutakuwa kuulizwa huyu kijana ulomzaa ni upi, kama ni mwanamume wamuue, amfanye nini? Mwenyezi Mungu akamtia ilham ndani ya nafsi yake, Si wahyi kama anaoteremshiwa mtumi, ni ilham kwamba mtie kwenye kisanduku umtose baharini kwenye ule mto na tutamregesha kwako sisi. Huyo apanga kumuua ndio atakayekumuua na atakuletea yeye mwenyewe kwa mikono yake. Subhanallah, mambo ya Mungu wallah. Huyo apangao kumuua ambao huua vijana, sisi tumepanga yeye ndiye amuyee huyu kijana, kisha akuwa mkuwe na wewe kule nyumbani, iwe huyu kijana kila bubu apoalo huliiza kunyonya mpaka utukuliwe wewe ndio ukawekwe kwenye ile nyumba uwe humnyonyesha, na ndio ufanywe ni yaya wake wa kumnyonyesha, na kumbe wewe mamake, na urudi uwe karibu naye. Na waqi'an mamake Nabii Musa akafanya nini? Akamtupa. Hiyo ni ilham. Kinyume chake ni waswasa. Waswasa ni fikra zenye misukumo miovu zinaopatikana katika akili ya mwanadamu. Zapatikana vipi? Nitakuja. Kuna ndia tatu za waswasa, lakini mwanzo nataka kueleza tu waswasa ni nini, na haya ndio maneno ya Ar-Raghib. Al-Baghawi katika wanazuoni wengine wa lugha anena alwaswasa alqaulu alkhafiyu liqasdi alidlal, ni neno, ni mazungumzo kwa lugha ya kikwetu ni mnong'ono wa siri sana kwa lengo la kumpoteza mtu, kumnong'oneza mtu sikioni, kumpulikizia maneno ambayo hayawezi kusikiwa na mwingine. Ibn al-Qayyim al-Jauzi anena alwaswasa alilqa'u alkhafi fi nafs, ni kutupa kwa ndia ya siri sana katika nafsi ya mwanadamu kitu ambacho kwamba hakisikiki na chenye malengo ya shari, chenye malengo ya shari. Sasa katika kazi anazozifanya Ibilisi na katika chombo anachokitumia Ibilisi ni hiki chombo cha kutupa fikra kwa ndia ya wasiwasi, zikapenyeza zikaingia kwenye akili yako, usizihisi kwamba si zako. Hapa ndipo mahala muhimu sana. Mwanadamu kitu cha kwanza anachokiamini ni akili yake kabla ya kuamini akili ya mwenzake. Mwanadamu kitu cha kwanza anachokiheshimu na kukijali ni maoni yake kabla ya maoni ya nani? Ya mwenzake. Ibilisi katika kupenyeza kwake fikra zile huzifanya zazalishwa na akili yako, yani huifanya akili yako ndio huzungumza na wewe ili uwe na confidence zaidi. Haya si mambo ya kuambiwa, haya ni mambo, ni akili yangu imekinai. Angalau pengine ikiwa ni mtu alikuwa kukutia fikra zile, utaanza kunena pengine ule una malengo, pengine ataka kunitumia, pengine ataka kunizamisha, pengine utafungua mlango wa pengine, utakuwa na calculation nyingi, kwa sababu fikra imetoka kwa nani? Kwa mtu mwingine. Yoyote atakayekuwa mwingine, hata akiwa ni aqrabu nasi ilaika, hata akiwa ni babako, ni mamako, ni nduyo, bado haijawa ni wewe, haiwi ni sawa na fikra ulioizalisha wewe. Ndiyo mmoja katika wanazuoni anena, imeitwa waswasi au sheitani ameamkuliwa ina la waswasi kwa sababu yuhdithu, huzalisha sheitani min dakhili nafsi, ndani ya nafsi ya mwanadamu mawazo ambayo yakamuonesha ule mwanadamu ni mawazo yake. Anapoona ni mawazo yake huwa mwepesi zaidi kuyaitika na kupata msukumo mkubwa zaidi wa kuyatekeleza, kwa sababu ni my idea. Sema ndio wazungu. Shetani akahepa. Mmoja katika wanazuoni wa kisasa ambaye uko Qum, Ana shahada za huku na huku, ana doktora na pia ni mujtahid katika nyanja za kisharia na yuwasomesha ngazi za juu sana Qum. Aitwa Sheikh Haidar Hubballah, ni Mlibnani asili yake, lakini makao yake yako Qum. Ana makala marefu, nitajaribu kuyafupisha tu, mimi nitukue nukta nitakazo. Azungumza kuhusu shetani, asema kitu ambacho kimethubutu kidini, kina dalili za kutosha za Qur'ani na za hadithi, ni kwamba shetani anao uwezo wa kumeza na kuingiza fikra ndani ya akili ya mwanadamu na ndani ya nafsi ya mwanadamu kwa ndia ambayo ni ya siri, hata ule anaoingizwa fikra ile asishtukie kwamba ameingizwa ile fikra. Suala, asema Sheikh Haidar, mpaka hapa ni kitu hakina shaka. Huingiza vipi? Huingia yeye ndani akaweka, kama kuingia ndani ya chumba wewe ukaweka kitu. Je, shetani ana uwezo wa kuingia ndani ya mwili wetu kama baadhi ya hadithi zinenavyo kwamba yajri fi dami, anatembea katika mishipa kama tajri adima, kama damu inavyotembea katika mishipa, ama hutupa akiwa nde bila ya kuingia? Asema hizo ni zitu haziko wazi na za kubali mjadala, lakini kilichothubutu kazi hii aifanya. Mimi nataka kumwengezea Sheikh Haidar machache yangu kwa kadri ya ufahamu wangu kwamba teknolojia leo imekuja kutupa mfano mzuri sana wa jinsi ya kutuma ujumbe na kuzitoa fikra kwenye kitu kingine zikaingia kwenye kitu kingine bila ya kuona waya wala kitu chochote zinazopita zile. Leo unaposhika mobile yako ukaandika message ndefu mistari mitano sita, salamu alaikum, vipi hali zenu, kadha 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 kadha, ukamwelezea yale mambo utakayo, kisha ukaemeza kitu huitwa nini? Send. Pale pale iko ndani ya simu ya nani? Ya mwenzako, iko ndani, sio iko nje. Ha? Sasa tukiweka ile simu upande ule, ukuta ule, tukaweka na simu ya upande ya kupokea upande hunu na ya kutuma upande ule, kisha tukawafanya hili tendo la kurusha message ingie kule, kisha hapa katikati tukajaribu kuangalia kumepita nini. Je, ile A assalamu alaikum, ile A na S na A na L na mpaka mwisho ndio tuziona upita yao A ile ile nao S ile ndio ikaingia kule. Kuna unao vitu kama hizi, na ukishtukia kitu kilikuwa kwa upande ule kimekuwa upande ule. Ambao huyu ni ule mwanadamu ambao wama utitum min alilmi illa qalila. Sasa mimi nitaka kukwambia hunu utaalamu alonao mwanadamu wa kuunda hizi tili tunazoziona leo kwa jina la teknolojia, Ibilisi ana utaalamu gani? Sikupeki kwa Mungu mimi. Bila shaka Ibilisi uko mbele yetu kiteknolojia. Ulimwengu wa majini uko mbele yetu kinini? Kiteknolojia. Ikiwa tasihi nitumie neno teknolojia. Sasa ikiwa wewe waona dhiki kufahamu, Sheikh Haidar akwambia na kuamini itikadi hii ya Kiislamu kwamba huwaje Ibilisi akaweza kupenyeza fikra zake zikaingia ndani ya nini? Ya akili yangu na zikaweza kuniathiri na kunifanya mimi nifanye mambo kwa mujibu anavyotaka yeye alivyozitia zile fikra. Angalia leo wewe hii teknolojia ya namna watu wanavyokontroli. Lakini utaniambia ustadhi, mfano ulotupa Watuonesha tu fikra ilivyotolewa kwenye chombo hiki ikaingia kwenye chombo hiki, haituoneshi jinsi fikra ile baada ya kutoka kwenye chombo hiki ikaingia chombo hiki ikakifanya chombo hiki cha pili cha kontroliwa chapelekwa. Tukua mfano wa remote, naweza kuwa mfano hunu si mzuri. Tangu yalikuwa mambo ya vijana, mambo wa kuyaona sisi kwa kadiri ya mato yetu tuliona kwenye ulimwengu wa vijana walietewa zigari. Zigari mwanzo kwanza kusukuma kwa mkono, kisha zile zile za mkono zikawa utazitia kasi, utazitia kasi, kisha ukikiwata kitakwenda angalau mita 5, kisha kikimalizika kasi kitamalizika. Sio mnakumbuka jamanini tulivyopanda? Kisha ikaja za kutiwa betri zikaotembea. Kisha ikaja sasa ikawa na wewe alipeka lile gari sasa ushishie nini? Remote. Maana kijana utukuzie lile gari alipeleka, gari la tembea, alicontrol. Hakuna communication ya kimaterial baina ya ile remote na nini? Na lile gari. Na akilikonesha likakona, na akilizungua likazunguka, na akilisimamisha likasimama, na akiliambia tembea likafanya nini? Likatembea. Tukatoka kwenye ulimwengu wa vijana leo. Leo kuna ndege za zita. Si masala ya zigari sasa, si masala ya kukikontroli kigari ndani ya square meter pengine 10 tu. Leo ndege ya rushwa kutoka kwenye nchi yaenda paka kwenye nchi nyingine, yapija yarudi, haina pilot ndani, haina pilot. Anayoipeka ndege ile uketizie wapi? Nyumbani kwake ama kwenye ofisi. Kama ni Kenya mathalan, katika makao makuu ya kijeshi huko Nairobi, ndege ya rushwa yenda mpaka nchi nyingine ya 5, maelfu ya kilomita, yafanya operation, yapiga mapicha, ya nini, kila aina ya mambo yafanya, yarudi. Wewe icontrol uko ndani ya nini? Ya chumba. Hapa ndipo Sheikh Haidar Huballah hafidhahullah asema, mimi haijalishi kwangu awe ameingia ndani yangu ama hakuingia ndani yangu, mimi kinachojalisha kwangu anao uwezo wa kutuathiri kifikra, na kawa fikra zile zitatuathiri sisi katika matendo yetu na nyendo zetu. Naam, anayo, na Qur'ani imethibitisha. Sasa wengine wale maswali mingi yatajibika hapa. Kuna watu huja na suala akakwambia, ikiwa janna alowekwa Nabii Allahi Adam ndio hiyo pepo, mfano kabla ya kuwetwa ardhini, na Ibilisi alikuwa ashafukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, ni kafiri, na peponi huingia kafiri? Haingii kafiri. Alipataje Ibilisi kumshawishi Nabii Allahi Adam, na Nabii Allahi Adam uko ndani ya pepo na yeye hawezi kuingia ndani? Sheikh Haidar akwambia, tabani yeye hakutaja mambo yote haya, akwambia haijalishi ilikuwaje remote yako ikakontroli kitu kilioko mbali na wewe kilomita ngapi? 1000. Kamfikia mtu zazi kumwathiri. Ukamwona mtu amefungua simu amesoma message, mara ameangua mwango hulia. Ukimuuliza mbona hulia, sema mpata habari ya kifo. Iliyomfanya alie nini? Ni message. Leo tumekuwa kama wandazimu, lao watu wa zamani watafufuliwa watuone, wengine watakwenda mbio. Waweza kumuona mtu ndiani huteka peke tu, sio kalamu utizie zidubasha huku hizo nkulu ya headphone, sio pengine amesikia kitu cha kumtekesha, watu wote wakawa wanena bismillah, ametuata huyu ha? Leo kama mtu utukuzie hichi kijaluba simu yani pekee ile kitandani, mara ukamsikia kwa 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 kiteko kimemtoka cha ufereko tena kikubwa sana. Nini shehe? Ameona, amesoma habari ya nini? Ya kutekesha. Sasa waziona fikra za kukontroli suluki zako, kuteka, kulia, unavyo behave, hizo ndio suluk zimetengenezwa na nini? Na kidubasha kiliyoko kwenye mkono wako, na maandishi yaliyoko kwenye mkono wako, na picha iliyodhihiri kwenye mkono wako, imekufanya wewe mara ubehave sampuli hii, Uoneshe msiba na huzuni ulie, na mara ubehave sampuli nyingine, uanze kuonekana huteka na furaha. Fawaswasa lahuma ash-shaytan, shaitani alifanya wasiwasi, na ndiyo chombo cha kwanza alichokitumia shaitani. Sawa. Suala: kaifa yuwaswisu shaitanu lilinsan wa ma hiya anwa'ul waswasa? Tunajua kwamba shaitani katika chombo anachokitumia ni waswasi, na tumeelewa maana ya waswasi ni kutuingiza fikra zenye kutupotosha, na tukawa twaziona zile fikra kama ni zetu. Vipi lakini hala tufafanulie zaidi, na huja kwa sampuli ngapi shetani? Sampuli ya kwanza yafanana na ile niliyoizungumza yana, aweza kukutia wasiwasi akakumeza fikra za tazyin, kama alivyomfanya babetu Adam. Haji moja kwa moja kukwambia hili ni kosa, fanya kosa. Yuwajaribu akisaidiana na hawa yako. Sikilizani vizuri sana jamani, akisaidiana na hawa yako na dhurufu zako. Pia dhurufu zina mchango. Kuna mtu waweza kumpata katika hali fulani ukaisha kumshawishi kufanya jambo asilifanye, na waweza kumpata katika dhurufi fulani ukamshawishi kiupesi, twende tukajepe, akakubali kujepa. Nategemea dhurufu pia. Sasa mara nyingi kulingana na dhurufu anazoziishi mtu na hawa inavyotaka, na ibilisi huja akateka advantage hapo akakuingizia fikra za tazyin. Tukua mfano barobaro, simande wenye kunena, tutukue dhurufu. Dhurufu mando hapa tunazungumza barobaro, simande ule mwenye kunena damu harara, damu moto. Tukua dhurufu, hali ya uchumi mbaya, hajaweza hata kufikiria kuoa. Tukua dhurufu, zikwazo za kimila na za kidasturi zimezowekwa ambazo hazina alaka na nini na dini. Leo ukitaka kuoa, tukua sasa hawa presha ya matamaniwa katika hali ile yaliyo sasa ya ubarobaro, si masala ya miaka 50 60 zikawa tena huregarega. Si mande ya marhamu, Allah yarhamu mzee wetu marhamu Kiru, kwambia dadi hizi sasa ni mshuko wa magharibi tena hizi. Si masala ya mshuko wa magharibi. Kijana miaka 22, 23, 24, 25, kila kitu sawa sawa, mashini zote sawa sawa, na huko sasa zitukue hizi dhurufu zote. Sasa hapa huja Ibilisi akamwambia hata Mungu sidhani kama atakuhukumu masala ya kujifanyia istimna, kuitoza manii. Kwa nini? Kwa mkono. Kisha huyo akamwambia, akamtia fikra, kuzini, kuzini na kufanya istimna, mayo istimna sio Kiarabu, kuzini na kufanya istimna ovu zaidi ni lipi? Na Waswahili kuambia mtu hukata nini sijui pua akaziba wajihi sijui. Hata kuna kaida katika fiqhi iko hunena, mwanadamu anapokabiliwa na shari mbili, basi hutumia shari dhaifu kuondosha shari kubwa. Yasema dafu ashaddu dhararain, dafu ashaddi adhararain. Mfano katika fiqhi, wewe uko katika situation ndai kusheshie, ukitokula sasa utakufa, kifo hiki mbea mato yako, na hakuna chakula kiliyoko mbele yako isipokuwa ni uyusi, ni nyama haikutindwa kisharia. Kwa hivyo kula nyama haikutindwa sharia ni haramu, na kujiata nafsi yako kufa ni nini? Ni haramu. Mwenyezi Mungu ametuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kwa hivyo wewe uko kwenye shari mbili hapa. Akhafu ya hizi shari mbili ni ipi? Ni kufa ama ni kula uyusi? Sasa wanazuoni wakwambia kipindi kile utahalalishiwa kula Kula uyusi kwa kadiri ya kuokoa. Sikilizani uzuri jamani, hizi kaida za kifikihi. Kwa kadiri ya kuokoa nafsi yako, usifanye pati ukatengeneza na mishakiki na masandawichi na nini. Kwa kadiri ya kuokoa roho yako. Sinene sasa kumeze kutoka go ahead ukafanya na pati sasa ukatengeneza ya mshakiki na ya kukanga sijui na ya nini, hapo utakuwa umezidanganiza. Bi anna dharurat, hizi ni kawaidi fiqhia jamanini, tusomeshane hapa hapa, ingawa maneno mambo hayo someshwa watu wa yu sana. Wasema li anna dharurati tuqaddaru biqadariha, dharura hukadiriwa kwa kiasi chake, haizidishwi dharura. Daktari amekwambia wewe maradhi haya huwezi kupoa mpaka unwe tembo mathalan. Ehe, ninwe tembo kiasi gani? Glasi moja. Usiende kuna glasi tano, shekhe. Tumefahamiana vizuri sana, kwa sababu adharuratu tuqaddaru biqadariha. Turudi kwenye mada yetu sasa. Huja na shetani kakujengea na misingi hii ya fiqhi kakupenyezea kwamba kwa nini ukusomeshwa kwenye fiqhi madrasa kwamba ukiwa katika madhara mawili wewe ondosha lile kubwa kwa lile. Sasa baina ya kuzini na kufanya istimna, ovu zaidi ni lipi? Ni kuzini. Sawa. Sasa ikiwa wewe hutofanya istimna utakwenda kuzini shekhe, wewe huwezi tena kukontroli matamanio yako. Ndio pale ukasikia bata basi tufanye. Na hata baadhi ya mashekhe wametoa fatwa hizi ha? Kuna baadhi ya mashekhe wamekwenda wakanena kwamba wenyewe Kiarabu yankuwa jildu humaira. Kitaka kuyua maneno nikwambiao, kama wayua Kiarabu nenda ka Google, nena andika jildu humaira, yajuzu au la yajuzu, utazipata fatwa za wanenao kwa mlango huu uweza kunini. Tabana haifai mambo hayo, lakini shetani yakapenyeza hapa, akaingiza hapa, akakutengenezea. Sasa mumefahamu, lakini fikra hii hii akikuilia katika hali wewe si barobaro, akikuilia katika hali mathalan umeshaoa una mke, ukiziondosha zile dhurufu, athari ni kidogo. Na hii ndio inayoitwa tazyin, waswasa kwa ndia ya tazyin. Wanazuoni wamepiga mifano mingi leo. Utakuta leo mambo mingi tunayoyafanya ya haramu, wakati tukiulizwa twa create sababu kama hizi. Vijana wa kike mara nyingine kutembea wazi, masala ya kutangamana wanaume na wanawake kwa pamoja. Utasikia watu wakwambia lakini nini fani. Sasa Uislamu wapinga fani, tutakuwaje sisi? Kwa nini sisi tusio na waimbaji? Sasa tuta act vipi sisi? Sinema zetu ziko, kwani hatuwezi ku act sinema za Kiislamu sisi na tukalinda misingi ya Kiislamu? Kama wengine watakuja kukwambia haya ndio maendeleo shekhe, tutabaki nyuma mpaka lini sisi? Aikimbia hukumu ya kisharia kwa hoja ya nini? Ya usasa na maendeleo. Takuwaje bana, mimi nikivaa nguo hizi, mimi nikivaa aina fulani, taonekana ni mtu niko nyuma, watu wataniteka. Leo wewe utaingia, na hususan mazingira jamaa yasaidia sana. Nimetaja mifano haya. Leo wewe barobaro, kijana barobaro mutadayin, umeamua kushika dini yako, umeishika kisawa sawa, huya ukapambana na mtihani, mathalan umekwenda university, ukaenda zidengene kote kule, akali yambo kupanana mikono wanaume na wanawake, utafikia wakati utaonekana mpweke kioja, ndio hutaki kutoa mkono kumpa msichana, na ikitangazika pale ikaenda ikaangusha personality yako. Jamani, watu wa asrul hajari ya kwa huko kwa university. Na mara nyingi sisi huenda tuka compromise under pressure. Ofisini umeingia kufanya kazi, waogopa pangine watu pale watakuona wewe ndio mtu uko nyuma. Hizi zote ni katika pressure, ukaanza kucreate sababu sasa hizi na zile, shetani uteza hapo. Katika mifano wanazuoni wamepiga, na mifano mingine sitoirudia nyuma, nimewapigia kama mifano ya mtu kwenda kujepa, ya mtu kwenda kutukua riba, akawa hucreate, lakini mimi sina nyumba ya kuketi, lakini mimi sijui sina kadhaa, itakuwaje sasa nisifanye riba, itakuwaje mpaka mwisho. Katika mbinu za shetani katika suala la waswasa ni mlango wa itikadi, na hapa ndipo nataka pia tutulie katiti. Mahala pamoja anapoteza na sisi Ni masala ya itikadi. Masala ya itikadi ni vipi? Napenda mukumbuke, niliwaambia Muislamu kuamini zitu ziliopo kwa kupitia anazoziona hisia tano haitofautishi na asiyekuwa Muislamu. Sisi si Waislamu kwa sababu tuamini mti uko, bahari iko, mbingu ziko, nyota ziko, jua liko, milima iko. Haijalishi, hata mkomunisti amini. Sio katika arkanul islami wala katika arkanul imani antumina bil bahri wal jibali wa nini, zote hizi elimu za sayansi watu wote huamini. Uislamu wako, itikadi, kubaki ni Muislamu mimi na kutokuwa ni Muislamu, na hii ndio mizani kuweza kuwa nitakwenda peponi au nitakwenda motoni, iko katika kuamini mambo nisoyaona, yale niloyaita alamul ghaib, si alamu shahada. Na nikawasomea aya katika Suratul Baqara, hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaib. Imanu bilghaib, ile amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu, hapa mwisho ndio muhimu, waqalu sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii 100%. Umemuona Mungu siyamuona, umemuona malaika siyamuona, umemdara malaika siyamdara, umemuonda siyamuonda, umemsikia harufu, endelea mpaka mwisho, hisia zote hakuna. Kwa nini wamwamini? Kwa sababu moja katika mbili. Ima nimemthibitisha kupitia dalili za kiakili, kama unavyothibitisha kuna mwandishi ukikiona kitabu. Leo ukashika kitabu ukakisoma kizuri cha elimu ya hali ya juu, akili yako ya kwambia hichi kitabu hakikukiandika hicho wenyewe, kuna mwandishi amekiandika. Na hiki kitabu cha ulimwengu pia chataka kikuoneshe kuna mwandishi alichokiandika. Ukisoma kitabu kirengewe rengewe, hakina mpango, hakina chapter, hakina methodology ya uandishi, utasema mwandishi huyu hamo. Na ukisoma kitabu kimezopangika na kenye dalili na kina elimu ndani, utanena mwandishi wa kitabu hiki hakuna mtezo. Huyamuona wewe, huyamuona sura zake, wala umbile lake, wala kimo chake, wala humuyui babake, wala nasaba yake, wala dini yake, wala mwaka alozaliwa, wala nini. Mumekiona kitabu tu. Sasa kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu kilioko ulimwenguni, jamanini, kuna kitabu kimepangwa chapter zake kama kitabu hiki? Kuna kitabu kimebeba ndani elimu kama kitabu hiki? Chapter baada ya chapter. Mwenyezi Mungu hakuziita chapter, ameziita aya. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonesha chapter zetu tofauti tofauti. Wapi? Mkitaka kuangalia nje ya miili yenu, mwataka kusoma pambizoni, mwataka kusoma nyota, mwataka kusoma majabali, mwataka kusoma bahari, mwataka endelea. Ama ikiwa wewe huna, ni mzivu wa kusoma mijeledi mikubwa, maanake ukitaka kusoma fil afaqi ni volume 50 60, litaanda kule tabu paka huku. Ikiwa wewe ni wale watu wa kupenda zitabu zitoto zitoto za kusoma peji 50, wa fi anfusihim, shika sikio lako tu mfano chapter hiyo ndani ya hii huu mwili wako peke yake pia kuna chapter kadhaa. Ishike tu sikio lako, lishike tu ito lako, ishike tu midomo yako tu. Kama mimi hunena uona midomo henda tu henda tu hizi jamani nini? Kitaka kutoa sauti hutoa, kinyamaa hunyamaa. Play na stop iko wapi hapa? Ha? Nani aliozitengeza hizi? Ulimi. Ushike mkono wako kama mambo ya maneno na nini, shika hunu mkono. Kama ni plamba wewe, fanya kazi ya plamba, ushike hunu mkono wako tu peke yake. Kisha angalia lile sanduku la spana uangatalo wewe wakati wa kwenda nalo kazini, na screwdriver na star. Kila msumari ukibadilika utabadilisha nini? Spana.
Kisha umwangalie Mungu, hii yako hutunda sindano ikatunda mpaka nini? Hii tembea yenyewe automatic, haitaki kufunguliwa kufunga kingine. Kama alikuwa hunu mkono, kisha tuna na hizi zidude mbee za kutia, kila ukiwa tutakachokushika ni kikubwa zaidi, ufungue ufunge kingine. Hiyo ndio maana sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Jisome wewe mwenyewe katika nafsi yako, yatosha wewe kumuona Mungu shekhe. Ukisha usimame umuulize, nani alioniumba mimi? Mimi nimejileta mwenyewe hapa. Subhanallah. Hii ni mambo ya kutekesha yani mwanadamu si wa fi anfusihim afala. Sasa itikadi ndipo mtezo mwingine wa wasiwasi anapoteza Ibilisi. Huteza vipi? Na wengi katika sisi tumpata mitihani kama hii, na mara nyingi husamehewa. Hata hadithi ya mambo tisia tuliosamehewa moya ni hili. Mara hukuingia tu kwenye fikra, kwenye Mungu uko wapi? Mara utaona kuilia hizi fikra. Kweli Mungu ni rangi gani? Huo ndo waswasi. Ibilisi wameanza hapo. Ataka kukutingisha katika imani zako, na nitakuja kuyafafanua kwa urefu katika darsa yetu ya kesho insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Kuna maswali mawili katika dakika mbili tatu zilizobakia tuyajibu. Kuna bwana amenitumia message akaniuliza, akanambia, ustadhi, ulituambia katika darasa yako ya nyuma kwamba Mwenyezi Mungu haangalii jinsi ya amali zenu kupata kwake 100% vile anavyotaka, bali zaidi huangalia bidii zenu katika kutaka kutekeleza yale anayoyataka. Sijui tumeelewana? Umekumbuka niliponena maneno haya? Sasa anaambia, mbona yuzi umetuambia maneno mengine hugongana na yale? Umetusomea aya katika Suratul Kahfi yanena watu waliohasirika zaidi ni wale maskini wanaofanya mambo mazuri wakidhani wao ni mazuri, kumbe ni nini? Ni mabaya, na Mwenyezi Mungu atawatia motoni. Sasa kwa nini na hawa Mungu asiwalipe kwa dhana yao? Sijui mmemuelewa huyu ameniweka kwenye mgongano mahala gani mimi katika maneno yangu? Maanake asema mimi nilinena kule simno, mathala swala aliyoswali Mtume ni moya, hakuna swala mbili. Ima alifunga au alifanya nini? Alifungua. Na ima alifunga hapa ama alifunga hapa. Si kwamba alikuwa akiteza koi kila siku akifanya sampuli nyingine. Sampuli ni moya tu. Ipi hiyo moya? Sote tujaribu kuifikia hiyo moya. Mwingine amefanya research mpaka akafika akasema ni hapa kwenye kitovu, mathalan Imam Shafi. Mwingine akafanya research akasema mimi kulingana na dalili za ijtihadi yangu naona alifunga wapi? Hapa. Mwingine akafanya research akanena mimi naona nini. Waweza wote wakalipwa thawabu. Ndio na ile mujtahidi akipata ana thawabu mbili, akikosa ana thawabu moja, kwa sababu haijalishi kupata kwao na kutopata, inaujalisha kwa Mwenyezi Mungu ni nia yao na bidii yao ya kulitafuta lile analolitaka Mungu kulifanya. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo hizi tashwishi nyingi tulizonazo, nani tangia peponi, nani tangia motoni, muhimu ni hili moya tu. Ikiwa umeamini ni kufunga mikono, kuwa na dalili za kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu, si ushabiki. Si ushabiki. Aweza mwenye kufunga mikono kapita na mwenye kufungua mikono kapita nani, na la kweli ni moya katika yale matatu. Haki, hakuna haki mbili, haki ni moya. Sasa huyu anaambia, na kwa nini wale maadamu walikifanya mambo wakidhani ni mazuri na wao wasitukuliwe? Kwa hiyo isome uzuri ndugu yangu, haya usiwe haraka kufanya istinbat. Mwenyezi Mungu amenena dhana, la inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, hakunena wahum ya'lamuna. Isome haya vizuri sana. Hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina yahsabuna. Nenda kasome katika lugha hasaba, maana yake ni nini? Yadhunnuna, dhana dhana, au ni ushabiki. Ya'lamuna, wafike katika hali za kidalili za kuthibitisha kwamba hili tunalolifanya. Swala la pili la mwisho, huyu anaambia ustadhi, wewe umezungumza ilmu kitabu, mwenye ilmu ya kitabu. Hiyo ilmu kitabu ni ipi? Ndugu yangu, kwa ufupi, ni mada ndefu hii, lakini katika Qur'ani kuna ilmu kitabi. Kuna katika suratu Yasin yasemaje?
Kulla shay'in ahsaynahu fi imam, kuna imamun mubin, kisha kuna kitabun maknun katika suratul Waqi'a, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Hizi kwa ufupi ni ibara za store ya elimu ambao ameitenga Mwenyezi Mungu aiuao ni yeye, humwambulia katika store hii mja amtakao. Sasa ukisikia mtu ana ilmul kitabi katika lauhul mahfudh, ni kwamba ameambuliwa, hakupewa yote, ameambuliwa katika mambo kama yale. Walhamdulillahi rabbil alamin.